Tuimbe, tumshukuru Yesu, sadaka yetu.
Na kikombe cha divai akakibariki, akasema, nyweni nyote, ndiyo damu yangu. Tuimbe,
Tuimbe, tumshukuru Yesu, Mkombozi wetu. Tuimbe, tumshukuru Yesu, sadaka yetu.
Yesu aliwapa amri wanafunzi wake, fanyeni hivi daima kwa kunikumbuka. Tuimbe,
Tuimbe, tumshukuru Yesu, Mkombozi wetu. Tuimbe, tumshukuru Yesu.
Yesu Kristo katika sakramenti takatifu ya altari, hatuna budi kusema ni asanti kwa mema ambayo umetujalia katika maisha yetu. Hatuna budi kuja mbele yako kama Mungu kati ya watu wake, ndiposa twajiweka mikononi mwako, ndiposa tuko mbele yako, sababu tunakutambua katika maisha yetu kwa mema ambayo unatujalia kila wakati. Twaja mbele yako kama taifa lako, tukiwa tumebeba mipango yetu, tukiwa na mahitaji yetu tofauti, tukiwa na maombi yetu. Wewe hujawahi aibisha yeyote ambaye anakuomba kwa moyo mnyenyekevu, ambaye anakutambua katika maisha. Vile ulivyoingilia kati shughuli za maisha za watu na kuwatendea mema, hata nasi tunangoja uje, kwa sababu wewe ukiwa pamoja na sisi tutaweza kutembea kama taifa lako, tutaweza kukuelekeza na kuwa nuru katika maisha ya kila mmoja wetu. Hatutapotea njia kwa sababu wewe utakuwa mwanga. Na pia hatutaweza kutamani mengi kwa sababu katika wewe tunapata yote. Na kuomba wakati wote taifa lako linapokuja mbele yako katika maombi, uwe ukichukua maombi yao na kuyajibu kwa wakati wako. Wakati mwingine hatujui vile tunastahili kuja kwako, lakini kwa sababu sisi tu watoto wako, tunajua kile ambacho tunahitaji hata kabla hatujakuja kwako. Na kuomba uendelee kututakia mema na kutuangazia ili siku zote tuweze kuishi kulingana na mpango wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu sehemu yangu.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari.
Yetu na mmoja wetu wa maisha, ni vyema tuweze kutembea naye kama vile alivyotembea na taifa lake. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia 13 hadi 21. Kitabu cha Kutoka 14 kuanzia mstari wa 13 hadi 21. Musa akawaambia Waisraeli. Waisraeli ni taifa la Mungu. Waisraeli ni chaguo lake Mwenyezi Mungu. Na Musa anatembea pamoja naye kama vile hata na Mungu anatembea pamoja na sisi. Musa akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Mungu anatuambia siku ya leo tusiogope, tukae imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa wa Misri, adui wa Israeli, mnawaona leo, hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu anawapigania. Nyinyi mnachotakiwa ni kufanya ni kutulia tu. Mungu wetu aja kwetu anatuambia tusiogope. Adui wangapi tunao? Adui wangapi? Isipokuwa sio watu peke yake. Tuna adui wengi, taifa la Mungu. Tuna adui wa magonjwa. Tuna adui wa kifo. Tuna adui wa kukosa hiki na kile. Tuna adui wengi. Sisi ni wa nani? Sisi ni taifa la Mungu ambao wameitwa naye. Na Mungu wetu ana uwezo wote wa maadui ambao wanatukumba siku ya leo. Anatuambia tu tutulie. Hawa adui tunaowaona, hawa ambao wanatustua ugonjwa na kila kitu, hatutawaona tena. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Mungu wetu analia siku ya leo. Tunalia sana. Tunamlilia kwa sababu ya hiki na kile. Ni kweli ni kawaida ya mwanadamu kulia. Ni kweli ni kawaida ya mwanadamu kufika mwisho. Uzuri ni kwamba mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa Mungu. Hivyo tukifika mwisho sisi hatuna la kukimbilia ila tu Imanueli, Mungu kati ya watu wake. Waisraeli wanaulizwa, mbona mnamlilia Mungu? Ni kama anawauliza, nani aliwaita? Hamjaniona bado? Hamjaona kwamba mko hai? Hamjaona vile mvua imenyesha? Hamjatambua vile chakula kimekuwa kizuri katika shamba? Nani alikila isipokuwa wewe? Kweli unaweza kufanya hayo yote bila kujua kesho yako iko salama, bila kujua kwamba maji ni uhai, hautakufa kwa sababu yakiwepo. Kile ambacho unahitaji utakipata kweli. Waisraeli walisahau ni Mungu aliwaita. Safari hii siyo yenu, safari hii ni ya Mungu. Mungu ambaye ametenda mambo makuu, mtayaishi kuyakumbuka na kuyaimba katika maisha yenu. Na mambo haya makuu itakuwa inawaletea matumaini, itakuwa ikiwatia nguvu na moyo wa kuendelea na safari. Hata na sisi taifa la Mungu, ukiangalia nchi vile ilivyo, tunakuwa na moyo wa kuendelea na safari.